Muteba TV inatoa habari za ukweli, matukio ya ukweli, interview ya uhakika. Karibu sana.
Poleni sana. Jamani, poleni sana.
Na wewe pole.
Asante. Kidogo. Kisekumkubula mna kidogo tu.
Hapa cha msingi.
Mtazamaji, mwili ndio umepatikana.
Wewe kwa mkia, wewe ni mkia huu.
Hapa bwana. Mamba kakamata mtu hapa. Mamba kakamata mtu. Hapa bwana. Mamba kakamata mtu hapa. Mamba kakamata mtu. Mto Ruvu. Kwa pale unapoona pale karibu pale mganga kienyeji anafanya mambo yake. Mganga kienyeji anafanya mambo yake pale ili mtu aonekane. Amemwibua kwenye eneo hili hapo kwenye huu mti. Ameamshwa hapa. Ameamshwa hapa akaonekana ghafla. Akaonekana. Sasa mganga kienyeji kasimamia pale pale. Ila mimi niko makini hapa kwa sababu akiruka mtaona itakavyoruka hii. Sasa pale vijana wanalishwa dawa kama unawaona. Vijana wanalishwa dawa pale na mganga yule ili mganga aweze kuingia ndani ya watu. Sasa waingie ndani wamtafute mtu. Kwa hiyo wewe unaangalia live hapo. Hapa hili tukio limetokea Tanga hii Korogwe kwenye mto Ruvu. Kwa pale unapoona mganga kienyeji yule pale, unamuona mganga yule, vijana pale sasa ndio wanalishwa dawa. Wanalishwa dawa ili waweze kuingia kwenye mto Ruvu. Unaona vijana unaona huku waoga. Vijana sasa wameanza kuingia. Wanamtafuta mtu sasa. Unaona sasa anatafutwa pale. Hawa waliokaa huku pamoja na mimi wote waoga. Sasa mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hapa sasa ushuhudie mwenyewe. Vijana wanatafuta mtu sasa. Mtu sasa anatafutwa. Mtu sasa anatafutwa. Mtu sasa anatafutwa. Mtu sasa anatafutwa. Mwingine hapa sasa mtu anatafutwa hapa. Bado kijana alikamatwa pale, bado hajaonekana kwenye mto Ruvu. Mganga yuko pale, mganga kienyeji yuko pale, kashia watu dawa, watu wanaanza kutafuta. Mganga umemuona pale yule pale. Mimi nakuletea tukio hili moja kwa moja niko makini. Usinione hivi nimesimamia hapa, ila niko makini. Kwa hiyo ila wale wanaume wako kule. Wanaume wako kule.
Lazima waende vile, ujue ile na ama huko.
Sasa hapa ushuhudie mwenyewe tukio hili ambalo limetokea leo.
We Maseko, ingia juu kule ushuke.
Hapa leo mimi nakuletea matukio haya. Taratibu ushuhudie watu wakitafuta mtu aliyekamatwa na mamba. Muda huu huyu mamba huyu atakuwa hapa kashaondoka. Tusidanganyane. Hapa wanasema aletwe mtu. Pale pale wanaangalia pale ndipo alipoibuliwa pale mtu. Akaibuliwa pale pop, kaonekana pale. Na mganga nadhani unamuona mganga yuko pale. Mganga bado hajaondoka. Mganga yupo. Mimi niko makini hapa. Hey. Nakuletea tukio ili ushuhudie kwamba mambo ya mto Pangani haya yana shida zake. Mto Ruvu, mto Pangani. Sasa wanajirusha rusha sasa. Hapa tunaona kwa makini. Mamba kaonekana.
Hapa anapanda hapa.
Hana mtu lakini ulipomkanyaga hana mtu. Hana mtu. Hana nguvu. Yuko mwenyewe tu. Mamba hapa cha mamba hana nguvu tena. Huyu mamba anakwenda anamkanyaga, akishamkanyaga mamba yule pale. Sisi tunakuletea tukio moja kwa moja. Mtu atakuwa yuko hapa hapa kama nani yuko hapa. Vijana nao sasa wameamua kuja. Vijana sasa wamekuja kuja. Hapa sasa mambo ni mpaka.
Hao wote hapa sasa wanaenda.
Alikuwa kule. Wapi? Pembeni walipochukuliwa. Huu sasa hivi ni rumu. Sasa ndio mkubwa huu.
Hiyo hizi ni jitihada za dokta. Baadaye tutapata mahojiano na mganga aliyefanya kazi hii, ambao mtu amekamatwa na mamba hapa kijiji cha Mswaha Darajani, na ameshapatikana. Mganga huyu amesema mpaka saa 9. Tukumbuke daktari alisema saa 9 mganga marehemu atapatikana saa 9. Kumbuka alisema saa 9 atapatikana. Na hii tukiangalia sasa hivi saa yako inasema saa ngapi hapo? Saa yako inasema saa ngapi? Saa 9? Saa 10 kasoro 25 ile fukuzana ya kule. Wakati tunamfukuza yule mamba ambaye alikuwa ameondoka na mtoto pale, mpaka sasa saa 9 ile aliyosema mganga imekamilika mpaka kumpata marehemu. Hizi ni jitihada kubwa za mtaalamu wetu huyu wa mamba ambaye amesema huyu mamba alivyo mkubwa vile, lakini mimi nitahakikisha mwili unapatikana, na mwili hapa unabebwa kupelekwa pale kwenye eneo la tukio, na hatimaye wapigiwe polisi ili tujue kwamba wanakuja kufanya jitihada gani. Lakini mamba alivyoonekana ukubwa wote ule, na mimi pia nimemtandika risasi vizuri tu za kwenye bega. Kwa kweli kwa pale alikuwa hali yake sio nzuri, nimemtandika mimi kwa kweli, nimemtandika vizuri. Kwa hiyo tunaona jitihada za mzee, alisema hapana, lazima kijana huyu nahakikisha anapatikana. Siwezi kumwachia hivi hivi. Na mzazi yuko hapa. Mzazi yuko hapa na anashuhudiwa mwili wa mwanae ambaye alisema kwamba
Huyo! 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 Twende! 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 Huyo! Oya, aende huyo! Toka nje huyo!